Kulingana na ripoti ya awali, watu 73 waliuawa na wengine 600 kujeruhiwa baada ya kimbunga Chido kupiga baadhi ya maeneo ya nchi ya Msumbiji. Wakati zoezi la kutafuta miili na manusura bado linaendelea, UNICEF ina wasiwasi juu ya hatima ya watoto. Hiki ni kiwango kikubwa cha uharibifu, anabainisha Yannick Brandt, naibu mwakilishi wa UNICEF nchini Msumbiji. Zaidi ya nyumba 35,000 ziliharibiwa, watu 330,000 waliathirika na kati yao watoto 90,000. Hii ni kulingana na takwimu ya muda ambayo alisema afisa mmoja wa Umoja wa Mataifa ambaye ana wasiwasi kuhusu siku zijazo. Kipaumbele kwa sasa ni kuwapa watoto tena maji ya kunywa pamoja na huduma za afya ili kuepusha kuenea kwa magonjwa kama vile kipindupindu wakati msimu wa mvua ndio kwanza unaanza.
UNICEF is concerned about the immediate impacts of this cyclone, the loss of life, the damage to schools, to people's homes, to healthcare facilities. We're also worried about the longer term impacts, children potentially being cut off from learning for weeks on end, people unable to get access to healthcare, and the potential spread of waterborne diseases like cholera and malaria.
Ili kukidhi mahitaji ya haraka ya siku za wiki zijazo, UNICEF inakadiria kuwa dola milioni 10 zinahitajika. Kiasi cha ziada cha dola milioni 51.3 zilizoombwa katika mpango wa kukabiliana na misaada ya kibinadamu mwaka 2024 ambao ulikuwa umehifadhiwa kwa asilimia 21 tu mwishoni mwa mwezi Juni mwaka 2024. Hii ndio sababu mashirika ya Umoja wa Mataifa yanatayarisha ombi la uhamasishaji wa kifedha ili kusaidia Msumbiji.
UNICEF is here on the ground working closely with our partners and in support of government to respond to the immediate needs of those impacted by the cyclone. But with a cyclone of this magnitude, additional support is urgently needed.